Kwenye kanuni ya maduka ya kuendesha au kubadilishia fedha za kigeni, ambapo tulifungua dirisha jipya la kuwezesha hoteli zote za kitalii za kuanzia nyota 3 mpaka nyota 5 waanze kuendesha nao maduka, kwa sababu tunafahamu ukisoma kwenye sheria ya Benki Kuu kifungu cha 26 kimetamka wazi kwamba shilingi za Tanzania ndiyo itakuwa fedha pekee inayotumika kwenye miamala yote ndani ya nchi. Sasa kwa sababu tumeona sasa hivi baada ya kufunguka kwa uchumi na baada ya ishu ya Royal Tour, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya Royal Tour tunaona watalii wengi sana wamekuja nchini, tunapata fedha nyingi za kigeni. Tukasema basi tuangalie namna ya kurahisisha ili fedha hizo wanazozipata wasizipeleke kwenye black market au kwenye soko haramu la fedha, badala yake wazibadilishe kwenye mifumo rasmi. Ndio maana tukatengeneza hilo dirisha, na hilo dirisha lilitokana na maoni ya wadau, kwa sababu sisi mara nyingi tunafanya tafiti, tunaangalia maeneo gani ya kuboresha. Kwa baada ya utafiti ikaonekana kwamba changamoto iliyopo ya fedha nyingine zinazoenda kwenye black market pia zinatoka kwa waendesha hoteli ambao wanapokea fedha za kigeni na kwenda kuziuza kwenye black market. Sasa tukatengeneza kwenye zile kanuni na tumewajulisha kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 7 tutapenda tuone hoteli zote zimejisajili, zimekuwa na yale maduka ya ndani ya hoteli ili kurahisisha biashara zao, na watakuwa sasa wakipokea wateja wakifika pale, kama wana dola, wana euro au fedha nyingine, watakuwa wanawabadilishia mle mle ndani ya hoteli, na kwa kufanya hivyo watakuwa wanao wajibu sasa wa kutoa takwimu na taarifa sahihi za miamala waliopokea fedha za kigeni na kwenda kuziweka kwenye mabenki, ili sasa wateja wao wasiwe na changamoto za kwenda nje. Tumesikia baadhi ya wateja wamekuwa wakienda nje kubadilisha fedha, wengine wanafika hapa labda usiku au wanaingia weekendi ambapo baadhi ya hotel na bureau de change zinakuwa zimefungwa. Sasa wakiwa na hizo huduma ndani ya hoteli inakuwa ni rahisi, na ndio uhalisia hata ukienda kwenye nchi nyingine. Wengine tumekuwa tunasafiri, ukienda kwenye nchi nyingine hauwezi ukakuta kwenye hotel labda unalipa vitu kwa fedha za kigeni, utalipa kwa fedha yao ya nchi husika. Hata unapoenda kwenye baadhi ya maeneo usipozipata basi utazipata hizo fedha za nchi husika kwenye mabenki. Kwa hiyo tulikuja tumefanya kikao cha pamoja na hawa wamiliki wa hoteli na wametoa maoni yao, tumewajibu maswali yao, na kwa ujumla tunaamini wataenda kutekeleza ili hatimaye sasa hoteli zote ziwe zinapokea fedha na kuwabadilishia wateja wao wasipate usumbufu.